Labda ungeanza kwa kujitambulisha jina, watu watambue jina lako pia na cheo chako kwenye chama hiki.
Mimi naitwa Salvatori Magafu, ni naibu mkurugenzi wa haki za binadamu na sheria Chama cha Wananchi CUF.
Sawa sawa. Kwa hiyo leo somo litaenda kupatikana kutokea hapa makao makuu kabisa.
Na karibuni.
Sawa sawa. Sasa kikubwa ni kwamba tuanzie kwanza na katiba mpya. Ukipita mitaani kwa hivi sasa, maongezi, mijadala mbalimbali ambayo watu wanazungumza, hasa wananchi wa kawaida kabisa, wanaulizia kuhusiana na katiba mpya. Unahisi wananchi wana elimu ya kutosha kuhusiana na katiba mpya?
Swali hilo lina majibu yote sawa. Ukisema ndio ni jibu pia, na ukisema hapana nalo ni jibu pia. Inategemea wewe unataka elimu ya namna gani, kwa sababu kama tutakumbuka mwaka 2013, 2012, 2011 mchakato wa katiba mpya na kasi ya watu kuhitaji katiba mpya ilikuwa kubwa, na matokeo yake tukaingia kwenye mchakato. Kwa kutumia kigezo hicho, watu wana elimu ya kutosha juu ya katiba mpya, na kama ni kufahamu, hasa kuifahamu katiba kwa undani, hawana elimu hiyo, lakini elimu ya kawaida ya katiba watu wanayo.
Sawa sawa. Hapo hapo ambapo unasema elimu ya kawaida ambayo ya katiba watu wanayo, ambayo kiundani unaweza tukasema kwamba hawaijui. Ni mambo gani ya muhimu sana ambayo watu hawayajui kuhusiana na katiba?
Masuala ya muhimu sana ambayo watu hawajui kuhusiana na katiba, kwa sababu katiba ni taaluma, ni taaluma ya kisheria, na taaluma ya kisheria sio kila mtu anaweza kuifahamu. Kwa bahati mbaya sana watu wanasoma taaluma tofauti tofauti, lakini wanabahatika kusoma baadhi ya sheria, lakini anayesoma sheria anasoma taaluma zote. Hiyo ndo bahati. Yaani aliyesoma sheria amesoma taaluma zote. Mimi hapa nimesoma sheria, kwa hiyo nimesoma pia na sheria ya uandishi wa habari, kwa hiyo nimesoma uandishi wa habari. Nimesoma sheria ya mazingira, nimesoma masuala ya udaktari. Nimesoma sheria ya biashara, nimesomea biashara. Nimesoma sheria labda ya maadili ya taaluma ya ualimu, nimesoma ualimu. Kwa hiyo ukisoma sheria umesoma taaluma zote, ila ukisoma taaluma nyingine umegusia sheria. Kwa hiyo kuna vitu vya undani kabisa vya kisheria ambavyo mtu hawezi kuvifahamu, lakini masuala ya kawaida ya kimuongozo mtu yote anaweza kufahamu. Lakini cha msingi ambacho watu wanapaswa wafahamu sio sheria ya katiba, yani katiba kama sheria. Wanatakiwa wafahamu katiba kama utamaduni au mila inayowaongoza. Kwa hiyo ukija kwenye jamii kubwa ya pamoja, mila na desturi inayowaweka pamoja, kwa sababu wanatoka kwenye mila tofauti, desturi tofauti, wana tamaduni yao ni katiba. Kwa hiyo kwenye jamii zetu tunakuwa na mila zetu. Usioe mtoto wa dada yako, usioe nini, ile ni mila yetu. Lakini sasa mila ya kwa jumla unapoiweka jamii yote kwa jumla ni katiba. Kwa hiyo katiba ndio sheria mama. Kwa hiyo watu wanatakiwa wajue sheria yetu inatuongozaje. Kwa hiyo ubora wa ile sheria ambayo ni katiba ndio unatengeneza sheria nyingine ndogo ndogo. Kwa hiyo ubovu wa katiba hii wananchi wameshaujua, kwa sababu kipindi cha nyuma elimu ya watu ilikuwa ndogo sana, uwezo wao wa kielimu. Watu sasa hivi wamesoma, watu wameelimishwa, na uwepo wa vyama vingi vya siasa umekuja kuibua uelewa miongoni mwa jamii. Nafikiri ndio maana unaona watu wanajaribu kuzuia zuia vyama hivi vya siasa, kama ulivyoona kipindi kile wanazima bunge, ili ni kwa sababu ya wale watu wanapata uelewa kutokana na yale yanayohojiwa kule ndani. Sasa unapokuwa umewaweka gizani hawaelewi kinachoendelea. Kwa hiyo hata hii elimu ya katiba, ndio maana unakuta kuna taasisi zinapiga kelele, zinatoa elimu ya katiba, vyama vya siasa vinatoa elimu ya katiba. Kama unakumbuka, nafikiri ni mkuu wa wilaya ya Iramba, sijui ni wapi, anaitwa Jerimuro, amesema kwake marufuku midahalo, makongamano yanayohusiana na katiba mpya. Anasema shida ya kule ni maji na elimu, bila kujua hayo maji na elimu unayaletaje kama katiba haijatafasiri.
Unachojaribu kusema ni kwamba katiba ni kama jicho, kwamba haya yote mengine ambayo yanatakiwa kufanyika yanatakiwa yaanzie kwenye katiba.
Naam, katiba ni kama jicho, lakini mimi naiona katiba ni kama akili kwenye kichwa cha binadamu. Binadamu asiye na akili timamu, mambo yake yataenda ovyo hata kama anayo macho. Macho ni sehemu tu ya kumuongoza, lakini macho lazima yaongozwe na akili. Kama mawasiliano kati ya jicho na akili pale hayako vizuri, yale macho ni bure. Lakini tunaweza tukasema katiba ni kama jicho kwa sababu ni taa inayotumulikia, lakini katiba ni kama akili kwenye kichwa cha binadamu.
Kwa muda sasa wanasiasa wamekuwa wakijadili, wakiomba katiba mpya iweze kupatikana. Unahisi kwa nini imechukua muda mrefu sana? Kipi kinakwamisha katiba mpya isiweze kupatikana?
Kinachokwamisha katiba mpya isipatikane ni kitu kimoja tu, utashi.
Watu hawana utashi wa kuona katiba mpya, kwa sababu ukiangalia anaitaka katiba mpya nani na anayezuia nani? Rais ametuambia katiba mpya tumsubiri kwanza. Tunamsubirije kwenye katiba wakati ndo mwongozo wa nchi? Hata yale anayoyafikiria, hata yale anayoyatenda, kama kuna mwongozo mzuri, kwa sababu kesho na kesho kutwa yeye atatoka, atakayekuja atayasimamia vipi? Kwa hiyo katiba mpya watu wanakataa kwa sababu wanajua iliyopo inawapa favor, itakayokuja itawabana mambo yao wanayoyafanya au watakayokuwa ambayo walikuwa wameyafanya kipindi hicho walipokuwepo, yatakuja yaanze sasa kufuatiliwa. Sasa katiba iliyopo sasa hivi inasema rais kama yuko madarakani, lolote alilolifanya aliwezi kuja kuhojiwa baadaye, na hawezi kuhojiwa kwa kosa lolote alilolifanya, hata liwe la jinai, hata akikukata kichwa manake. Sasa kama katiba kama hii, hata wewe ungekuwa rais ungeendelea kuitetea, lakini kwa vile uko pembeni unaona kama hii haitendi haki, unaweza ukasema hii katiba iko sawa. Kifupi tu ni kwamba tabaka tawala aliko tayari kuwapa wananchi katiba yao yenye mamlaka ambayo itakuwa inawapa mamlaka wananchi ya moja kwa moja.
Sawa sawa, kama ulivyosema, unajua tunaweza tukawa tunazungumzia katiba mpya na pengine labda wananchi wale wa kawaida kabisa wasielewe. Hebu tuongelee katiba ambayo tunayo hivi sasa ina ubovu gani?
Ni kweli hilo nalo ni hoja ya msingi hiyo, kwa sababu tunawezekana tukasema katiba mpya kwa wale wachache tu wenye uelewa wa madhaifu yaliyomo kwenye katiba hii wakasema wanataka katiba mpya, lakini waliopo kule pembeni ambao hawaitaki katiba mpya na wanafahamu madhaifu yaliyomo wanawaambia katiba mpya ya nini? Kwa sababu katiba iliyopo inatosha. Kwani katiba ndio italeta chakula kwako? Mtu akiulizwa swali hilo mwenye akili ya kawaida tu atasema hapana. Kwa hiyo lakini kimsingi katiba iliyopo ina madhaifu mengi. Nafikiri unakumbuka rais wa awamu ya tano baada ya kufariki ilizuka mzozo wa kisheria. Watu wanasema pamoja na katiba kusema kwamba makamu wa rais atakayekuwepo kipindi hicho ndo atakayeapishwa. No, sasa ikaja hoja, huyu akiapishwa anaendeleza, anaanza upya. Katiba haijafafanua vya kutosha. Watu wanasema inabidi avunje bunge au avunje baraza la mawaziri, aanze upya, kwa sababu huyu waziri mkuu sio wa kwake, huyu rais ni mpya, kwa hiyo ni rais mpya, ndio maana anakula kiapo. Sasa katiba hii ina mapungufu mengi. Kwa mfano ukiangalia madhara yanayotokana na katiba hii tulionayo ni viraka kuwa vingi. Viraka hivi vimetengeneza msuguano mkubwa. Leo ukiangalia mabadiliko ya katiba ya Zanzibar mwaka 2010 yameleta msuguano mkubwa kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mfano, ukiangalia hapa katiba hii inasema ibara ya pili ya katiba inatamka Tanzania ni nchi moja. Hii na ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katiba Zanzibar ibara ya pili hiyo inasema Zanzibar ni nchi mojawapo kati ya nchi mbili zinazounda Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa nchi ya pili ukiulizwa wewe ni ipi? Katiba hii inasema nchi moja, katiba ya Zanzibar inasema nchi mbili. Katiba hii inasema rais anaiweza atagawa mikoa ya Tanzania, sawa, kwa kushauriana na waziri mkuu. Kwa upande wa Zanzibar, rais wa Zanzibar ataigawa Zanzibar katika mikoa kwa kushauriana na rais wa Tanzania wa Jamhuri. Lakini katiba ya Zanzibar inasema rais wa Zanzibar atagawa bila kushauriana na mtu. Hali kadhalika uteuzi wa wakuu wa mikoa, katiba hii inasema rais atawateua wakuu wa mikoa Tanzania bara kwa kushauriana na waziri mkuu. Upande wa Zanzibar watateuliwa na rais wa Zanzibar kwa kushauriana na rais wa Tanzania. Lakini katiba ya Zanzibar inasema ya mabadiliko ya mwaka 2010 rais wa Zanzibar atateua wakuu wa mikoa bila kushauriana na mtu yoyote.
Sawa sawa.
Hivyo ni sehemu tu ya vitu vinavyokinzana. Ukiangalia Zanzibar leo tuna serikali ya umoja wa kitaifa ambayo inatamka kuwepo kwa rais na makamu wawili wa rais, makamu wa kwanza na wa pili. Kwenye katiba ya jamhuri inatambua kuwepo kwa rais, inatamka kuwepo kwa waziri kiongozi, inatamka kuwepo kwa makamu mmoja wa rais. Sasa leo makamu wa pili wa rais humu kwenye katiba hayumo, lakini Zanzibar yupo. Sasa humu tunatamka waziri kiongozi. Kwa hiyo katiba hii ukiona hii, haya ni mapungufu, lakini nani aseme? Sisi ambao tunajua tuko pembeni tunapaswa tuseme, kwa sababu watawala hawawezi kusema japokuwa wanayaona. Kwa hiyo mapungufu yaliyomo kwenye katiba hii ni mengi. Kwa mfano, ukiangalia mamlaka ya tume ya uchaguzi, wanasema tume ikishatangaza kwamba Magafu ndo kashinda urais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hakuna chombo chochote kinachoweza kuingilia, hata mahakama haiwezi kuhoji matokeo ya urais. Kwa hiyo siku mwenyekiti wa tume akiwa mwenda wazimu akamtamka aliyeshindwa kwamba ndo rais, tayari ni rais. Hii katiba inaweza kuingiza nchi kwenye machafuko.
Hapo hapo kwenye katiba, labda unaweza ukatoa ufafanuzi kidogo msimamo wa CUF na wewe kama kiongozi au mwananchi wa kawaida ambaye upo katika nchi ya Tanzania. Ili swala la sasa hivi la tozo za miamala ambazo zimeongezwa, wananchi wanalalamika, serikali nayo inapambana kwa namna moja ama nyingine kuweza kulitolea ufafanuzi swala hili. Ili swala lina uhusiano wote na katiba ambayo iliyopo?
Swala hili la tozo lina mahusiano ya karibu na katiba. Ile ni sheria imetungwa, imepitishwa na bunge. Na bahati nzuri tuna bunge, ukisema dhaifu ataenda kukuoji. Lakini Profesa Sadi alisema bunge dhaifu, wakaenda kumuoji, na kuna kamati ya maadili ya bunge, sijui na haki za bunge. Lakini rais alisema bunge hili mijadala yake haina afya. Na kama haina afya, maana yake ile mijadala inaumwa. Na kama inaumwa, mijadala ile imepungukiwa kinga. Kama imepungukiwa kinga, mijadala ile ni dhaifu. Kama mijadala ile ni dhaifu, wanaoijadili mijadala dhaifu wao pia ni wadhaifu. Kwa conclusion, bunge hili ni dhaifu. Kwa maelezo ya rais. Kwa maana hiyo ndio maana unakuta inatungwa sheria kama hii. Ukisoma katiba inasema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi inayofuata misingi ya kidemokrasia na haki ya kijamii, na kwa hiyo wananchi ndiyo msingi wa mamlaka yote, na serikali itapata madaraka na mamlaka yake yote kutoka kwa wananchi kwa mujibu wa katiba hii. Kwa hiyo wananchi ndio wenye mamlaka. Leo wenye mamlaka wanahoji kuwepo kwa sheria kandamizi ya tozo za miamala, lakini anajitokeza mtu ambaye anatoa mamlaka kwa wananchi ambao ndio wenye mamlaka, anawaambia kama unaona tozo imekuwa kubwa, hamia Burundi. Kwa hiyo nchi hii Tanzania sasa hivi wenye haki ni watawala, watawaliwa hawana haki. Wananchi maana yake hawana haki ya kuhoji swala lolote linalowaumiza, linalohusu nchi yao, la wabunge wao waliowachagua wao na rais wao waliyemchagua wao wenyewe. Labda tuseme kwa sababu uchaguzi wa mwaka 2020 haukuwa uchaguzi, ulikuwa ni uteuzi. Ndio maana wanakuwa na kiburi kama hiki, kwa sababu wananchi hawakuwachagua, wale wameteuliwa. Na inawezekana kwa sababu rais alipigiwa kura kama makamu wa rais, hakuwa rais, hakugombea urais, labda ana nia ya kugombea tena urais, ndio maana naye anaona acha liende. Lakini kwa mfumo huu wanaumiza wananchi. Sisi hatusemi, tunawahamasisha wananchi, lakini inaweza ikachochea vurugu hii, kwa sababu haya inaumiza wananchi. Pamoja na kutochochea vurugu, leo ukiwauliza wafanyakazi wa mitandao hii ya simu, wakurugenzi wa mitandao hii au mameneja wa mitandao hii, watakwambia ni kwa kiasi gani wamekusanya kidogo na kwa kiasi gani sasa kama wanakusanya kidogo, hata kile kikubwa ambacho serikali itarajia kukipata haitokipata, kwa sababu shilingi milioni 1 mtu unayemdai yuko Morogoro, gharama yake ni karibu shilingi 40,000. Sasa wakati kwenda Morogoro na kurudi ni chini ya 20,000, kwa nini usiifuate? Mtu yuko Manzese, wewe uko Mbagala, unataka kumtumia 10,000, kwa nini asipande gari akafuata kwa shilingi 400 kwenda na kurudi 800? Na kwa nini utumie shilingi 2,000?
Sawa. Kwenye hilo bado tunarudi na tunaendelea nalo. Sasa nini kifanyike? Ni kweli wananchi wanalalamika, baadhi ya viongozi wanalalamika. Nini kifanyike mbadala wa tozo hizi? Kipi kifanyike haswa?
Serikali inatakiwa iwe sikivu kwa wananchi, kwa sababu mamlaka yanatoka kwa wananchi kwa mujibu wa katiba. Hata hivyo, hata kwenye chaguzi tunaona wananchi ndio wenye mamlaka. Kwanza, washauri wa rais kuhusu masuala ya kiuchumi wana shida sehemu, na kama rais ameshaona, kama alivyoona bunge lina mijadala dhaifu, mijadala yake haina afya, asilitegemee bunge, asimame yeye na taasisi yake ya urais, yani Ikulu, atafute washauri wazuri wa mshauri kwenye mambo mengi, mambo ya kiutawala, mambo ya kisheria na mambo ya kiuchumi.
Unahisi wabunge ambao wapo pale bungeni, kwa sababu labda tunaweza tukasema asilimia 95 ni CCM, ndio maana haya yote yanatokea?
Hiyo ni sehemu mojawapo, lakini sehemu kubwa siwezi kusema sana, lakini sijui wanavyofikiri wao. Aidha wanaacha tu yapite kwa sababu wakitoka kwenye party caucus wanakuwa wameshapewa maelekezo, au hawana uwezo wa kufikiri juu ya yale wanayoyapitisha. Siwezi kudraw conclusion, lakini wananchi wanaweza kakaa wakatafakari. Lakini nini kifanyike kwanza pale tulikuwa wananchi wameshaonyesha nini wanakifanya. Mzunguko wa fedha kwa miamala ya kifedha umepungua. Hiyo ni hatua moja wapo wananchi wamechukua. Kwa hiyo kama serikali ikae tafakari, ione ni nini na yenyewe inaweza ikafanya, na alternative tu, njia pekee iliyopo ni kuhakikisha wanakaa wanafanya revision, wafanye mapitio upya, ile sheria ya miamala ya fedha, yale makato yapunguzwe. Mfano, nimemtumia mtu shilingi 32,000, wanakata shilingi 1,100 kodi.
Wanakata shilingi 390. Ile ni gharama ya muamala. Sasa gharama ya muamala, gharama ya kodi ni mara tatu ya gharama ya miamala. Kwa hiyo kitendo hiki kitawafanya wananchi washindwe kutumia miamala ya simu. Hii itatengeneza tatizo la kiajira kwa sababu makampuni ya simu yatapunguza watu. Wale waliokuwa wamejiajiri kama mawakala nao watakosa wateja, watafunga vibanda vyao. Sasa wataenda kufanya nini? Hilo ndo tatizo linapoweza likaanzia hapo.
Sawa sawa. Emu turejee kidogo kwenye kitu kingine tofauti kidogo. Huu ni uongozi mpya wa Mama Samia Suluhu Hassan akiwa ni rais wa Tanzania kwa hivi sasa. Awali tulikuwepo tukiongozwa na hayati Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Huu ni utawala mpya. Wewe ni kiongozi wa chama pinzani cha CUF. Kuna utofauti gani kati ya uongozi uliopita na huu kwa hivi karibuni ambapo unaweza ukatoa tathmini yako?
Swali lako pana. Swali lako ni pana. Tofauti iliyopo ni kwamba uongozi wa awamu ya tano aliyekuwa anaongoza amefariki. Uongozi wa awamu ya sita yupo. Awamu ya tano alikuwa mwanaume, awamu ya sita ni mwanamke. Hiyo ni tofauti iliyopo. Lakini kwenye utendaji sijaiona tofauti. Maumivu aliyokuwa anayapata Watanzania kwenye awamu ya tano bado wanaendelea kuyapata. Yale yaliyozuiliwa ambayo ni ya kisheria kwenye awamu ya tano bado yanaendelea kuzuiliwa kwenye awamu ya sita. Yale yaliyokuwa yanafanyika ya ovyo kwenye awamu ya tano yanaendelea kufanyika kwenye awamu ya sita. Mfano chukulia, unakumbuka swala la Tegeta Escrow. Unakumbuka walituambia kuna hasara tumesababishiwa na seti bilioni 300 sijui na ngapi. Lakini awamu hii ya sita anaachiwa, anaambiwa alipe bilioni 26. Lakini amelipa milioni 200, ameachiwa. Bilioni 26 na milioni 200, ukiangalia ratio milioni 200 ni 0.74% ya kile alichotakiwa kulipa. Ameachiwa, atalipa ndani ya mwaka mmoja. Wanasema ameweka dhamana mitambo yake ya IPTL iliyoko Tegeta kule Salasala, kiwanja namba 292 block D. Ile mitambo hatujaambiwa ni mizima ni mibovu. Hatujaambiwa inaendana thamani na hii na pesa tunazo ambazo ametakiwa kulipa au haiendani, ni kubwa. Hatujaambiwa tathmini aliifanya nani na lini na imethibitishwa na nani. Hatujaambiwa. Sasa kuna mambo ya ovyo ovyo yaliyokuwa yanafanyika awamu ya tano bado yanafanyika awamu ya sita, tofauti sijaiona.
Tumezungumzia mambo ya hovyo ambayo yalikuwa yanafanywa katika awamu ya tano na sasa hivi ya sita unasema bado yanaendelea kufanyika. Ni mazuri yapi ambayo yanafanyika katika awamu hii ya sita?
Ukiniambia mazuri siwezi kusema kwa sababu nimeshayaona ya ovyo, mazuri sijayaona. Na kizuri nilichokiona kikubwa ni kuendelea kuvunjwa kwa katiba. Kuendelea kuvunjwa kwa katiba ndo jambo zuri nililoliona ambalo naweza nikajivunia kwamba serikali hii inaendelea kuvunja katiba. Rais anaposema mikutano ya hadhara tusubiri kwanza, kwa sababu sasa hivi anashughulika na wawekezaji. Wawekezaji hawataki kuiona ile hoya hoya hoya. Sasa hao wawekezaji wametokea ulimwengu gani ambako huko hakuna mikutano ya hadhara, ambako huko hakuna vyama vya siasa? Rais anatuambia bado anajenga uchumi, atuambie ulibomolewa na nani? Kwa sababu wametuambia kwenye awamu ya tano na yeye akiwemo tumeingia kwenye uchumi wa kati. Sasa kama tumeingia kwenye uchumi wa kati na wao ndio wameutengeneza, huyu anaujenga aliubomoa nani? Hilo ndio jambo zuri tu ambalo ninaweza kuliona kwamba CCM imepoteana.
Hebu tuzungumzie hicho ambacho umekisema sasa hivi, uchumi. Kwa uelewa kawaida, ukiwa kama ni kiongozi na upo katika chama cha upinzani na we ni Mtanzania wa kawaida, uchumi kupanda na uchumi kushuka, wewe unaelewa kitu gani labda uchumi huu ambao watu wanauzungumza?
Kwa sababu mimi sio mwanauchumi, lakini nimepata bahati ya kuwa karibu na mchumi wa dunia ambaye ndio kiongozi wa chama hiki. Kwa hiyo nimejifunza mambo mengi. Unapoongelea kukua kwa uchumi ni mabadiliko chanya ya maisha ya binadamu, ambapo pato la mtu linaongezeka, umaskini unapungua. Leo tukiulizana wewe na mimi, Watanzania wanatajirika, wanakuwa maskini, maisha yao yanaboreka, yanaendelea kuwa magumu, jibu wote tutapata kwamba mabadiliko yanaendelea kuwa mabadiliko hasi, sio mabadiliko chanya. Kwa hiyo hata hicho kinachosemwa uchumi kupanda, mimi sikioni kama uchumi unapanda. Labda kama unapanda kwa sababu ya kuongeza mishahara kwa watendaji wa serikali, inawezekana sawa, kwa sababu miaka 6 sasa imepita, wafanyakazi wa serikalini, watumishi wa umma wa kada za kawaida hawajaongezewa mishahara, lakini ndio hawa wao wanaongezewa kodi kwenye mafuta. Wakati unajua unapongeza kodi kwenye mafuta, umeongeza gharama za usafirishaji. Vyovyote iwavyo, bidhaa zitapanda bei. Hata hayo makazi bora wawezi wakajenga kwa sababu mabati yatapanda bei.
Leo hata ile huduma aliyokuwa anasaidiana maskini kwa maskini, nitumia 5,000 ninunue unga, unaweka tozo kubwa, alafu unasema uchumi umepanda. Unaambia hiyo ndo faida ya uchumi kupanda. Mimi siamini katika uchumi kupanda kwamba ni kuwaumiza Watanzania. Bado sijaona kama uchumi umepanda, mimi naona mabadiliko, tunazidi kurudi nyuma.
Miongoni mwa vitu ambavyo vinasemwa sana kuhusiana na vyama vya upinzani kwamba wamekuwa wakipinga vitu vingi sana, kila kitu wao wanapinga tu, kila kitu wao wanapinga. Hili lina ukweli kiasi gani?
Vyama vya siasa havipingi kila kitu. Vyama vya siasa vinakosoa, tunakuonyesha njia. Tungekuwa tunapinga kila kitu tungekataa Samia asiwe rais kwa sababu hajapigiwa kura. Mbona hatukupinga? Kwa sababu tumesema katiba imesema na sisi tukanyamaza kimya. Ni nani uliwahi kumsikia kiongozi wa chama cha siasa anapinga? Na kama viongozi wa vyama vya siasa wanagombea urais, alafu wanaone mtu anatoka huko tu anapewa urais anaapa, kwa nini wasingepinga hili zito? Hatupingi kila kitu, tunapinga yale tunayoyaona ni ya ovyo. Kama yanatendwa mema kwa mustakabali wa nchi tunasema sawa, acha yaendelee. Kwani umeshatusikia tunasema wawekezaji wasije? Tunasema kama wawekezaji wanakuja kwa kuwanufaisha Watanzania, tutapata ajira, tutapata unafuu wa maisha, bidhaa zitatengenezwa hapa, zitashuka bei. Sisi hatupingi. Sisi tunapinga kama wawekezaji watakuja Tanzania, wanakuja kuwanyang'anya Watanzania ardhi yao kwa fidia ndogo, wanakuja kuwanyanyasa, wanawaajiri Watanzania kwa kuwapa mshahara mdogo usiokidhi. Lazima tupinge. Lakini sisi tunavyopinga tunaonyesha njia, tunasema hili limekosewa, lilitakiwa liende hivi na hivi. Na ndio maana tunawaambia katiba hii iliyopo haifai. Sio maana yake katiba ituweke sisi madarakani, katiba iongoze nchi, kwa sababu sisi tunapita, kuna watu watakuja. Hata Magufuli sijui kama alijua kama anapita, angejua anapita uchaguzi asingevuruga. Unaona? Kwa hiyo sisi wapinzani tusichukuliwe kama ni watu wa kukosoa tu, kwamba tunakosoa kila kitu. Sisi tunaelekeza hapa limekaa vibaya, likae hivi. Likikaa vizuri tunasema asante, kwa sababu hii ni nchi yetu sote na sisi tunapigania Tanzania. Tungekuwa tuitaki Tanzania, tungeondoka kwenda Burundi kama alivyosema Nchemba Mwigulu.
Hebu tuzungumzie haki ya kikatiba ambayo vyama vya siasa vya upinzani inapewa na vyama vyote kwamba mnatakiwa kufanya mikutano ya hadhara. Rais Samia Suluhu Hassan aliwahi kusema kwamba kidogo huko tutaweka mambo sawa. Kwenu mnalisemaje hili?
Huwa kuna msemo ambao sio mzuri kidogo. Wanasema nyani mpya msitu ule ule.
Kwa nini?
Yaani Mheshimiwa Samia alitamka tu. Wazaramo wana msemo wao, wanasema yanayosemwa mengine yanayotendwa mengine. Na alitamka kwenye bunge akizindua bunge. Alisema tutakutana na vyama vya siasa kuona tunaendesha siasa zenye tija. Na hata katibu mkuu wa CCM mpya alisema sasa ile ya piga piga hiyo tena tutaifanya. Lakini juzi tu sisi tumeandika barua kuomba mkutano wa hadhara wilaya ya Ubungo, wilaya ya Ilala hapa. Tumeambiwa kuna tatizo la corona, kwa hiyo hatuwezi kufanya mkutano. Na mkutano tulikuwa tufanye tarehe 18. Lakini ukumbuke siku moja kabla zimehitimishwa kampeni za kugombea udiwani Mbagala. Siku moja kabla zimehitimishwa kampeni za kugombea ubunge Konde. Siku moja kabla Simba wamecheza na Namungo. Siku moja kabla makamu wa rais anaendelea na ziara Kigoma. Rais amefanya ziara Morogoro. Pale hapakuwa na corona, ila CUF kutaka mkutano kuna corona. Sasa rais anasema atakutana na vyama vya siasa kuona tunafanya siasa zenye tija kwenye nchi yetu. Atakutana nao lini? Kwa sababu yeye anaongea na waandishi wa habari anasema tumwache kwanza ajenge uchumi. Uchumi huo aliobomoa yeye, kwani akaubomoa nani? Kwa sababu hajatuambia nani kaubomoa. Kwa sababu wakati wanakuja mwaka 2015 kwenda 20 walisema uchumi umekuwa, tumeingia uchumi wa kati. Kama uchumi wa kati unajengwa, bora turudi uchumi wa chini tuliokuwepo awali. Kwa hiyo haki ya vyama vya siasa kufanya mikutano ya hadhara ni haki ya kikatiba. Haki ya uhuru wa kuongea ni haki ya kikatiba. Ibara ya 19, ibara ya 20 ya katiba hii tulionayo inatoa haki ya kuongea, inatoa haki ya kukusanyika na kufanya mikutano ya hadhara ambayo bado haijaondolewa kwenye katiba hii. Ni haki ya vyama vya siasa. Rais atupe fursa hiyo tufanye, kwa sababu sisi ni kama ulivyosema, ni kama jicho jingine pia vyama vya siasa. Tunaona na tunaweza tukamsaidia kupitia kukosoa kwetu, yeye anaweza akarekebisha sehemu. Akijifungia kwenye box akabaki na wana CCM wenzake, design ya Nchemba Mwigulu, nchi hii itaingia kwenye shimo baya.
Msimamo wa CUF upoje kwenye kushiriki chaguzi mbalimbali?
Sisi CUF kama chama cha siasa tumesema hatutaingia tena kwenye uchaguzi mwingine mkuu wa nchi iwapo hatujapata tume huru ya uchaguzi na katiba mpya. Hatujapata tume huru ya uchaguzi kwa sababu tume iliyopo ni tume mbovu. Tume hii ni tume ya CCM. Na nilikuwa nawaambia watu, unajua tatizo liko wapi? Tume ya Taifa ya Uchaguzi inaitwa NEC. Kama halmashauri kuu ya CCM inaitwa NEC. Kwa hiyo hawa kumbe wamebadilisha tu hii NEC ya CCM ndio hii NEC ya uchaguzi. Kwa hiyo hata ukisoma katiba hii tunayopigia kelele, hao wote walioko kule, mkurugenzi wa uchaguzi Maela amechaguliwa na Rais Magufuli.
Simon Kaijage, mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, amechaguliwa na Magufuli. Omar Mapuri, kamishna wa tume, amechaguliwa na Magufuli, na huyu alikuwaga katibu mwenezi wa CCM kama sijakosea, aliwahi kuwa waziri, akawaamuru maaskari magereza akiwa waziri wa mambo ya ndani, wakawapiga wananchi kule Keko, nakumbuka sana. Sasa huyu ndio yuko tume. Huyu hawa kina jaji nani, kuna majaji pale, kuna wapo kama wanne hivi, hao wote wameteuliwa na rais. Sasa itafika lini hawa majaji wasimsikilize rais au wateuzi wake, alafu wamsikilize kiongozi wa upinzani anayewaambia mtangaze matokeo? Rais anakuambia marehemu Magufuli, mimi nimekuteua kuwa mkurugenzi, nimekupa gari na kulipa mimi mshahara, alafu mtangaze mpinzani. Sasa hii ni dalili mbaya. Hawa wanaoshindwa kura za maoni CCM mara nyingi wameteuliwa kuwa wakurugenzi wa halmashauri. Hawa wakurugenzi wa halmashauri ndio hawa wasimamizi wa uchaguzi. Tunaposhuka ngazi ya kata kwenye udiwani, wanasimamia watendaji. Watendaji hawa hawa wa kata ndio tunawaona kwenye mikutano ya CCM wakiwa na sare. Sasa hapa ndo tunauona uwanja wa kidemokrasia hujakaa katika level moja. Tunataka tuwe na tume ambayo itakuwa tume huru kama ilivyo mahakama, iwe na watu wake ambao wameajiriwa, au kama itafika wakati wa uchaguzi, kama kuajiri ni gharama, kwamba watakuwepo wakati uchaguzi hakuna, itakapofika wakati wa uchaguzi watu watume maombi, wafanyiwe usaili, wachaguliwe kwa wasimamizi wa uchaguzi.
Aisee, mambo ni mazito kidogo, lakini tutaenda taratibu taratibu, tutajua tutafikaje fikaje hapo. Sasa hem, tuzungumzie hili. Tumekuwa tukiona kuna tendency ya wanasiasa kubadilisha vyama. Kuna huyu anaweza akatoka CCM akaenda chama pinzani, kuna mmoja anaweza akatoka chama pinzani akaenda chama tawala, na huyo huyo ambaye anatoka chama pinzani akiwa katika upande wa chama pinzani anakuwa anakisema sana chama tawala.